Naona na leo umeamua kunifata huku huku jirani yangu.
Ndiyo bwana, yaani nyumbani hakukaliki kabisa.
Kuna nini tena?
Yaani we bwana, ngoja nisogee huko huko nikuelekeze vizuri yalonikuta.
Haya sawa, niambie sasa. Kimekukuta nini mpaka useme nyumbani hakukaliki?
Yaani we acha tu, ni stori ndefu, stori ndefu sana.
Si uniambie sasa, kama stori ndefu usiponiambia mimi, utamwambia nani tena? We sema.
Ila ngoja nikuelezee kwa ufupi kidogo.
Sawa, hata kwa ufupi nitaelewa, ila usiniletee utani kama siku ile nimeibiwa simu bado unisaidie unaniomba chaji.
Hayo achana nayo, yashapita bwana, ila ya hii ya leo kali.
Tunazidi kupoteza muda, sasa si useme.
Sawa, unamkumbuka yule Mwajuma anayekaa kule bondeni?
Ndiyo namkumbuka, si yule mwenye komwe?
Komwe la nyoko. Hayo maswala ya komwe achana nayo, ila leo nakuletea habari mpya sasa.
Habari gani? Ndo unaoa ni?
Bora hata ingekuwa kuoa. Bwana, si ameniacha mimi.
Yaani umeachwa au umeacha?
E bwana, nimeachwa.
Chanzo cha kuachwa ni nini sasa?
Ameniacha kisa aliniomba laki aende akasuke. Mimi nikamwambia hiyo hela sina, ndo akasema tuachane, yani kaniacha.
Kama kakuacha, si unatafuta mwingine unaanza naye mahusiano?
Sasa si hao hao ndo wanaopenda hela, au naweza nikapata mwingine ambaye hapendi hela?
Kupata mwanamke ambaye hapendi hela inawezekana.
E bwana, sasa naweza nikawapata wapi hao?
Nenda mochwari, kule hawataki hela wala chakula.